Kaa hapa, usitoke bila mimi.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Ah, sasa nielekee wapi hapa? Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga. Njo nielekee huku tu. Ah! Eh, eh. Hey! Ah! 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 Njo asante sana Tunu. Walikasema mtu nzima dawa, lakini umenisaidia. Leo nilikageuzwa nsitu.
Kapongo, mmekatazwa na babangu kuzurura msituni ovyo.
Njo ulikajua mwenyewe akili zetu njo hazifanani.
Umeona kilichokutokea? Sasa hivi ungegeuka kuwa mti kaa gembe.
Cha moto nimekiona. Sawa, nitafanya hivyo.
Usipuuze kile unachokuwa unaambiwa.
Lakini Tunu, njo samahani, nilikataka uniambie jambo moja.
Unataka kuniambia nini?
Njo kuhusu Zahara.
Zahara? Sijawahi kusikia jina hilo kabla.
Ah, hujawahi kusikia? Njo mbona walikasema ni binti wa Lugodisha.
Lugodisha babangu ana mtoto mwingine?
Njo alipotea zamani sana.
Mimi nimezaliwa na kuwa kwenye himaya hii. Hakuna aliyewahi kunieleza jambo kama hilo.
Ndiyo.
Basi ina maana hilo jambo la watu wa zamani zaidi yangu.
Njo lakini yupo hai.
Haiwezekani mtu apotee miaka yote hiyo afu arudi kama hakuna kilichotokea.
Ah, njo maana nilikajaribu kuelewa tu.
Baba yangu anajua.
Njo lakini Lugodisha njo chanzo cha maswali yote haya.
Basi kuna kitu kizito kinafichwa na sisi hatujaambiwa.
Njo Kapongo mimi nilikaendelea kunchunguza.
Lakini kwa makini Kapongo, kile unachochimba msituni kinaweza kuchimba pia.
Njo ukweli hautabaki umefichwa milele.
Ukweli haubaki umefichwa milele. Utakapojificha hautabadilisha kile ulicho. Kapongo, inawezekana unaona zaidi ya wengine, au labda unaona ambacho kile wengine wanaogopa kuona. Wanasema nimekufa, lakini niko hapa. Unatafuta nini?
Ah, njoo we nani?
Swali hilo hilo naweza kukuuliza.
Njoo, siko hapa kucheza na maneno. Jitambulishe. Wewe ni nani?
Jina langu ni Zahara.
Zahara? Ah! Njoo hilo haliwezekani.
Kwa nini?
Njoo Zahara nilikamjua mimi, alipotea miaka mingi ilikapita. Njoo alikuwa mtoto alugodisha, si ndio?
Ndiyo.
Njoo hili swala haliwezekani. Lakini njoo watu wote walikajua umekufa.
Nilipotea lakini si kufa.
Njoo ulikuwa wapi muda wote ulikapita huo?
Ndani ya msitu.
Ah, peke yako?
Sikuwa peke yangu.
Njoo ulikuwa na nani?
Na kile kilichonibadilisha.
Ulikamaanisha Nzugumba?
Zaidi yake.
Njoo nielekeze. Uko upande gani?
Hilo ndilo swali ambalo hata mimi bado ninajibu. Lakini najua kitu kimoja, ukweli unaotafuta.
Hivi vitu hatari.
Au labda hawakukosea kabisa. Inawezekana kuna kitu ndani yangu ambacho hakieleweki hata kwangu. Na Lugodisha anajua. Anajua zaidi ya anavyosema. Ukikimbia ukweli hautouepuka. Sitajificha milele. Kama ukweli unakuja, basi na mimi nitakutana nao uso kwa uso.
Taarifa za ujio wako zimeanza kuenea kijijini, na hii ni hatari kwako.
Kwa hiyo na nitakaa hapa mpaka lini? Na utaficha ukweli huu mpaka lini, Lugodisha?
Mpaka iwe salama.
Hilo sio jibu, ni njia ya kuchelewesha.
Zahra, unadhani hii ni rahisi endapo ukionekana wazi? Yaani hapo unaweza kuibua vitu ambavyo hatuwezi kuvizuia.
Labda tayari wameanza. Kapongo wanajua.
Anahisi na sio kujua.
Na huo ni mwanzo tu. Huwezi kuficha kitu milele, hata ukinificha mimi.
Mimi najaribu kukulinda.
Unanilinda au unajilinda mwenyewe?
Mimi najaribu kukulinda. Kuna mtu yupo karibu yako.
Nilikwambia imeanza tayari.
Njo Lugodisha, nilikaomba tuzungumze.
Najua.
Njo kuna swala linanichanganya. Zahara kweli njo binti yako yule?
Ndio.
Ah, njo miaka yote hiyo ulikatuacha tuamini mtu amekufa.
Nilimwacha nikiamini hivyo pia.
Njo lakini mtoto yuko hai yule. Na njo sio yuko hai tu, yaani yuko tofauti.
Msitu ulimbadilisha.
Yaani mpaka nilikashangaa, au kuna kitu kilimbadilisha mtoto yule. Njo nani alikakuwa naye msituni?
Hilo ndilo kila mtu anataka kulijua.
Hapana. Yaani wewe ulikajua zaidi kuliko ulikaongea maneno hayo wewe.
Kwa hiyo wewe unadhani mimi naficha nini?
Yaani nilikadhani mimi ulikaficha ukweli tu kuhusu Zahara, njo uhusiano wake na giza linalokuja.
Kapongo, sio kila ukweli unapaswa kujulikana mara moja.
Lakini hilo ulikaongea sio jibu.
Hilo ni onyo.
Je, Zahara yuko upande wetu? Ulikatumaini wewe?
Natumaini hivyo.
Njo natumaini mimi alikahusiana na Nzugumba.
Msitu unaweza kubadilisha mtu, na kuna wakati mwingine msitu unaweza kuchukua zaidi ya unavyoweza kurudisha.
Lugodisha, njo basi hatari iko karibu kuliko tulikazania sisi.
Naomba unisikilize kwa makini.
Ninakusikiliza.
Kapongo atakuja kwako na atakuuliza maswali.
Kapongo?
Na atakwambia mambo mengi sana, lakini usimsikilize.
Kwa nini?
Kwa sababu atakuwa anaongea mambo ambayo si ya kweli.
Lakini Kapongo si mtu wa kusema uongo.
Hapana, si kila anachokiamini ni kweli. Na safari hii atakachokuambia kinaweza kukuingiza kwenye hatari zaidi.
Ni kuhusu nini hasa labda?
Kuna mambo ambayo Hayajatimia bado na hayapaswi kujulikana mapema.
Kwa hiyo unaniambia nipuuze kabisa?
Ndiyo.
Hili linaonekana si jambo la kawaida. Una uhakika na unachokisema unafanya sahihi?
Nitafanya kinachotakiwa kufanya.
Sawa, nimekuelewa, nitakuwa makini.
Hili ndilo ninalotaka.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
We Kapongo,
Njo nilikuwa nakutafuta.
Kwa nini?
Njo kuna jambo la hatari limetokea. Zahara amerudi.
Wewe, Zahara?
Ndiyo, sio jambo la kushangaa tena. Binti wa Lugodisha alikarudi.
Kapongo, hayo ni mambo mazito kusema bila uhakika.
Njo sio uvumi. Nilikamwona kwa macho yangu haya mawili haya. Nilikamwona haya.
Inawezekana umeona unachotaka kuona.
Njo ulikazani kwamba sina akili mimi ya kutofautisha haya mawazo huu ukweli.
Nadhani kuna mambo hayajaeleweka vizuri.
Njo Lugodisha alikakuficha tu.
Au labda anajua kitu ambacho sisi hatukijui.
Njo huo mwanzo wa kudanganywa huo.
Na huo ndio mwanzo wa kukosea unapokimbilia hitimisho.
Sawa. Njo lakini kumbuka maneno yangu.
Tutaona ukweli huo.
Njo ukweli ulikatoka, utakuwa umechelewa kuelewa.
Ni kwa nini nahisi kama kuna kitu kinafichwa?
Enyi waliotangulia, nawaita.
Lugodisha,
nahitaji majibu.
Umeleta swali au hofu?
Yote. Kwa nini mwanangu Zahara amerudi?
Aliyekufa harudi bila sababu.
Lakini mkumbuke, ilikuwa imeandikwa kwamba amekufa.
Ilikuwa imeaminika.
Tofauti yake ni nini?
Ukweli hauhitaji kuaminika.
Basi ni nani aliyeficha ukweli?
Ulikuwepo?
Hapana. Niliona kilichotokea.
Uliona kile ulichoruhusiwa kuona.
Mnaweza mkaniambia ujio wake unamaanisha nini hasa?
Mlango umefunguliwa.
Mlango gani?
Wa kile kilichofungwa kwa damu.
Mzugumba.
Ukweli utatoka na hakuna atakayebaki salama.
Nilijaribu kuzuia hili.
Ulichelewesha tu.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Unaonekana mbali sana leo.
Nimekutana na Kapongo leo.
Alikwambia nini?
Kuhusu Zahra.
Hata mimi aliniambia pia.
Na unaamini?
Kwa kweli hapana, sina uhakika kabisa. Kwa sababu anayemzungumzia ni mtu aliyekufa muda mrefu sana.
Lakini Kapongo ana uhakika.
Unajua Kapongo anaamini kile anachokiona. Sasa hebu fikiria, swali ni ameona nini?
Anavyodai amemuona.
Kuona sio lazima iwe kweli.
Na kama ni kweli?
Basi kuna kitu kikubwa sana kinachofichwa na si kitu cha kawaida.
Lugodisha aliniambia nisimwamini Kapongo.
Kwa hiyo na wewe ukachagua upande gani?
Bado sijachagua.
Basi usikimbilie, kwa sababu hapo ukikosea upande unaweza usirudi kabisa.
Katika giza la msitu wa hofu, vililia.